Miezi miwili iliyobakia kukamilisha mwaka 2020, naweza kusema itakuwa ni miezi mizuri sana kwa mashabiki wa Alikiba, kwa sababu tayari KingsMusic wametangaza kwamba kuna ngoma tatu ambazo wataziachia kutoka kwa Alikiba kabla ya mwaka huu kuisha, na sasa hivi tunazungumza ni mwezi Oktoba, sio? So mbaki mwezi Novemba pamoja na Disemba, na wameshare hiyo kupitia akaunti yao ya Instagram ya KingsMusic, ambapo wameweka video hii inayomuonesha Alikiba akiwa studio, alafu wameandika warning, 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 nyimbo tatu kabla mwaka huu haujapinduka. Store ina mizigo mingi sana, tunaweza wagaia Afrika nzima, kila mtu mizigo mitano tano na bado ikabaki. Shambulieni midioka kwa fujo, linki kwa bio, sio? So wanasema kwamba ngoma zinakuja tatu, na kwa maelezo yao hapa wana zaidi ya ngoma zingine nyingi sana ambazo zipo tu store na hazijaweza kutoka. Nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana kwa Alikiba, ukizingatia mashabiki zake wamekuwa kama wanamiss sana pale ambapo pengine anawapa gap kidogo, labda kukaa miezi kadhaa hajatoa kazi na nini, na umekuwa ni utaratibu wake. Nakumbuka kwenye interviews nyingi ameweka wazi hilo kwamba yeye ana target za kibiashara, mpaka wimbo urudishe hela ndo atoe wimbo mwingine, au vipi? So kwa hiki ambacho wamekitangaza itakuwa ni good news kwa mashabiki zake na wataenjoy hizo ngoma tatu kabla ya mwaka huu kumalizika. Na nilikuwa napitia reaction ya mashabiki hapa kwenye sehemu ya comments, naona watu wengi wamefurahi sana baada ya tangazo hili kuweza kutoka kwamba ngoma hizi tatu zinakuja. Lakini pia Tommy Flavour naye anakuja na EP yake kabla mwaka huu kuisha. So nadhani itakuwa ni mwaka busy sana kwa mashabiki wa KingsMusic na Alikiba kiujumla, kwa kuweza kuenjoy kupata EP, lakini vile vile ngoma tatu kutoka kwenye Empire ya KingsMusic. Kwa mfano shabiki huyo ameandika, hatimaye King nao ameamua tutishe mzee baba. Mwingine amemwandikia kwamba nasemaje, nasubiri tu hizo ngoma zitoke niziingize kwenye playlist yangu, nimekubali sana King Kiba pamoja. Mwingine ameandika, huu mwaka una miezi miwili tu na ukitupa ngoma tatu ni kama umetu overdose, nitafurahi sana. So hizo ni baadhi tu ya comments ambazo mashabiki wameweka kwenye page ya KingsMusic baada ya kukutana na hilo tangazo la ngoma tatu ambazo zinapangwa kutoka kabla ya mwaka huu 2020 kumalizika. Umekuwa ni mwaka mzuri vile vile kwa Alikiba baada ya kutoa kazi ambazo zimefanya poa. So Hot ni wimbo ambao unafanya vizuri, lakini kuna Mediocre. Kama hiyo haitoshi, kuna Dodo ambao Alikiba alikiri mwenyewe kwamba ni wimbo wake ambao umemshangaza sana katika kazi zake zote ambazo amewahi kuzitoa, kwa kupata namba kubwa ya views ndani ya muda mfupi. Na wengi tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto kuhusishwa pale ni kama kuna kitu kingine ambacho alikiongeza kwenye ngoma hii ya Dodo, kwa sababu mashabiki zake nao walipata kuisupport sana kazi hii, au vipi? So mwaka huu 2020 naweza kusema kwamba umekuwa ni mzuri vile vile kwa Alikiba. Anyway, niambie unasubiri kwa hamu kiasi gani hizi ngoma tatu ambazo wamezitangaza zitatoka kutoka kwa Alikiba kabla mwaka huu kumalizika? Share kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.